Sheria zikoje hapa kwa let's say mtu kumiliki gari au dereva wa hapa? Vitu gani vya kuzingatia?
Cha kwanza, ili upate leseni ya kuendesha gari, lazima uwe na international driving license. Lakini la pili, kuna mtihani ambao unatakiwa ufanye. Huo mtihani una maswali 100.
Okay.
Na ili uweze kupata leseni lazima usiwe chini ya maswali 98. Na ni mtihani wa Kichina.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ili upate leseni lazima ufanye mtihani na upate si chini ya 98 ndio uweze kumiliki leseni.
Okay.
Lakini mbili, ili uweze kumiliki gari, kwanza uwe na residence hapa. Na kwa Mtanzania au kwa wenyewe pia wazawa. Unajua bwana, ndugu zetu wako wengi sana.
Sawa sawa.
Wako 1.8 billion.
Okay.
Kwa hiyo raia au foreigner unaruhusiwa kumiliki gari moja tu, yani plate number moja kwa sheria mpya.
Sawa. Kwa sio kama nyumbani mtu anakuta na magari matano, manne.
Huko hakuna.
Okay.
Kampuni inaruhusiwa kuwa na magari mawili, lakini ukitaka la ziada una kama una heka ya una, kama sijui unahitaji, lakini it's just a long process, naweza nikasema hivyo, lakini pia unaweza ukaweka hela ya ziada kuweza kuinunua ile plate number.
Mawili.
Lakini foreigner unaruhusiwa kuwa na gari moja tu, na hata raia wa kwao pia huwezi kumiliki magari zaidi ya mawili.
Okay. Na sheria ya kupata, amini kuoa au kuolewa, kupata watoto vipi ni chini ya watu, amini uruhusiwi kuwa na idadi ya watoto wangapi pengine?
Kwa sisi foreigner unaruhusiwa kuzaa utakavyo kwa foreigner, na kama mke wako ni foreigner. Lakini kama umeoa Mchina na unataka pasipoti ya hapa, mwisho ni wawili.
Okay.
Akizidi zaidi ya hapo, kuna penalty kubwa ambayo unapigwa, au upande mmoja uamue kuwa na pasipoti ya nyumbani. Lakini kwa Wachina ni wawili tu.
Oh.
Ila kwa foreigner unaweza kuwa mwenyewe na uwezo wako.
Oh, maana kule Tanzania Rais Magufuli amesema watu wazaane tu, fanya kazi kwa wingi wazaane. Ene, kabla hatujatoka pia hapo kwenye, kabla hatujatoka kwenye issue ya kumiliki gari, pia dereva ama ile leseni ya dereva, tunafahamu sisi kule nyumbani kuna aidha unaweza ukasimamishwa na traffic kama hujafunga mkanda, ama kuna, I mean, kuna tochi zile.
Ndio. Ndio.
Vipi huku pia zikoje hizo? Ziko hivyo hivyo au kuna tofauti kidogo? Na though pia nimetembea nikaona hakuna, I mean, matrafiki huwezi kuwakuta sana kama nyumbani Tanzania.
Kuna
Vipi huku pakoje?
ya utofauti upo kidogo. Hapa leseni yetu inakuwa ni miaka 7. Baada ya miaka 7 inabidi uweze kuomba tena.
Okay.
Lakini license inakuwa na points 12. Kutokana na adhabu za barabarani unapunguziwa zile points. Kwa endapo kwa mwaka mmoja unakuwa na points 12. Endapo utamaliza zile points 12 na mwaka haujaisha, that means ni kwamba hutaweza kuendesha gari kwa muda wote ambao umebaki. Kwa mfano, ukiwa unaendesha gari na abiria ambaye umempakiza hajafunga mkanda, basi wanakupunguzia points 2. Au ukiwa overspeed wanakupunguzia points 2 pamoja na fine, on top of that kuna fine.
Okay.
Lakini pia kama umepakiza mtoto alafu umemweka mbele, unapunguziwa pia, kama sijakosea ni point 6 au point 4 au 2.
Okay.
Yes. Lakini kuna kama utakuwa umelewa na umekuwa umepitiza kile kiwango, wanaweza kufuta leseni yako kwa muda wote huo mwaka mmoja.
Okay.
Au kuna faini za RMB 5,000, au unaweza kwenda pia, ukaweza kwenda pia mahabusu.
Okay. Oho.
Ndio.
Sawa. Kingine pia nimeona huko barabarani pia kuna garden ama miti ile ya barabarani.
Ndio.
Kuna sheria yake endapo utaigonga pia na yenyewe?
Yes. Kwa mfano mti wa kawaida Ukiugonga kwa bahati mbaya au makusudi, unatakiwa ulipie dola RMB 1500 kwa mti, ambayo kama dola 200 hivi na 50 na 60.
Okay, ambao ni kama na kiasi gani ya Tanzania? Okay.
Na pia ukiacha kulipia, ukilipia hiyo faini unatakiwa unapewa jukumu la kupandisha huo mti.
Upande upya.
Yaani upande mpya na usimamie, ni adhabu ambayo imewekwa.
Okay.
Lakini kikubwa wanakupiga penalty.
Oho.
Ndio.
Sawa, na unailipaje ile? Kama vile ambavyo tunalipa sisi Tanzania.
Mani kama unavyolipa manispaa.
Oho. Sawa sawa.